Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu, karibuni katika kipindi maalum, kipindi kinachomzungumza aliyekuwa Chief Kadhi wa Kenya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy, akizungumziwa kuhusu maisha yake na watu ambao waliowahi kumuona, kumshuhudia, wakaamiliana naye kwa njia moja ama nyingine, au waliohudhuria durusi zake. Leo hii tumebahatika kumpata ndugu yetu hapa Muhammad Rajab Ali au maarufu mjini hapa akiitwa Maalim Rajab. Maalim Rajab alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akihudhuria sana darasa zake, na leo hii twamuomba Muhammad Rajab yale atakayoyakumbuka kumuhusu Sheikh Abdallah ni mtu wa aina gani, tafadhali ushare na sisi utueleze, kwa sababu kuna vijana waliozaliwa miaka ambayo Sheikh ashawata uchief kadhi au ashakufa ashaondoka ulimwenguni, na ingawa ametuatia faida kubwa, lakini twahitaji vijana wetu wamjue Shekhe alikuwa ni mtu wa aina gani. Hapa ni katika Maktabatul Jumuiyatul Quran was Sunna fi Sharqi Afrika, QSS of East Africa, na mimi ni Muhammad Basawad ambaye ndiye mwenye kipindi hichi. Leo tarehe ni 25 Julai 2023, sawa na Muharram tarehe 7 1445. Karibuni na Sheikh Maalim Rajab, tafadhali bwana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Nimefurahi sana, kazi yenu ni hali ya juu sana kuwakumbuka mashekhe wetu wa East Africa. Kwa hakika tabu iliyoko kwetu sisi watu wa East Africa, hatuwaenzi mashekhe wetu. Kama leo hakuna mtu amjua Abdullah bin Nafi ambaye alileta sunna. Leo hakuna mtu amjua Sheikh Al-Arami. Leo kuna wengine hata Alwali Sheikh Muhammad Kasim pia imekatika. Lakini Mungu aliwapa fikra nzuri nyinyi kutaka kuleta mashekhe wetu wajulikane. Kama huko nyuma kuna mashekhe wengine wa nchi nyingine ambao leo wajulikane, na hili ni fikra nzuri, nimefurahi. Ama kwa hakika Sheikh Abdullah Faris, Abdullah Saleh Faris alikuwa karakta yake mimi ni kama babu yangu, na kama sisemi kama ni mwanafunzi, kama mwanafunzi wake, na kama mimi rafiki yake. Maanake mimi nikienda sana ofisini, na jambo ambalo mimi lilinistaajabisha kwa Sheikh Abdullah Faris, siku moja Ramadhani mimi nilikuwa nikifanya kazi custom, napiga baskeli yangu mpaka pale Nino saa 4 nakwenda kuuliza, nikaona wazee fulani, sifai kutoa taji lao, wakazungumza wakatoka. Basi akabaki mzee mmoja akamwambia, weka bwana kaa. Alikaa, akaja mtu ankuja na bahasha Ramadhani, ankuja na bahasha. Basi ile bahasha alipopokea, bwana hakuwa maana yako moja kwa moja, hajulikani kuna 100,000, 50,000, maanake akhlaq alia.
Mashaallah, mashaallah.
Na katika shekhe kutoa sijaonapo kama yeye. Maanake kuna watu fulani akitoa senti zake, maanake kwa mimi similiki kuku, hata kuku similiki mimi. Katika darasa yote akikariria yeye, hata yeye akata pesa za kodi, ration, the rest afanya biashara na Mungu.
Mashaallah.
Na alikuwa akizugua, sijamuona mtu workaholic kama yeye. Yeye misikiti Mazrui huo Baluchi pia ilikuwa kwanza, likatokea bala hapa na pale, Baluchi pia, Shibu, Kaloleni, Azhar, Nur, msikiti wa Papa kule kwa rafiki yetu mmoja mechanic kwa Bakari Garage pia, mpaka wewe imeji mpaka kule non stop, tukienda naye mpaka Kuruitu na mzee wetu Abu Hamada.
Shibu. Ndio, ndio.
Sasa ni mtu ambaye alikuwa ana akhlaq, kisha kwa yeye hajifichi, akwambia mimi nilisoma bwana, nilisoma Mombasa pia, kwa Sheikh Alamin nilisoma mimi. Maana zile akhlaq alizoona kwa mashehe ni hali ya juu. Hata safari moja watu waliweza kumwagia taka katika nyumbani kwake.
Allahu Akbar.
Vile vile Matata aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye pia yapata.
Allahu Akbar.
Ikaja oda kwa PC kwa sasa wale wanafanya vitimbi waje mpige magoti, waje mpige magombo msamaha, akakatasha. Akasema basi wasali tu nyumba yangu. Mmoja wapo katika komiti Haidar Al-Kindi alikuwa wako na mzee nani bwana mardadi sana Shalo.
Shalo.
Shaona bwana, maana kwa mzee Shalo huyo nilomtaja na babu wetu mmoja Maalim Zaja, katika wazee walikuwa katika wale Sharif Abdallah walikuwa akizungukwa na watu wazima wote wenye akili na watu wa mji yani.
Marehemu Sheikh Shalo. Sana sana. Watu wa mji. Mashaallah, mashaallah.
Look, lakini hata siku moja yeye hakuleta malimbano, na alikuwa ni mtu ambaye sisi watu wa Kaloleni na kama Bwana Raghibu na Hassan tuampeleka, si kwa tuampeleka, akitupenda sana. Sasa ule msikiti ndio alianzisha yeye watu kuswali Ijumaa, alianzisha yeye, sisi kwa tuswali Idi, kilikuwa msikiti kidogo. Yeye alishirikiana na sisi watu wa Kaloleni tukauvunda tukajenga Hamed bin Salim huwa Kaloleni, sio watu kwa sababu ulianza na ukawa mdogo.
Msikiti gani huo? Oh, huu wa Kaloleni. Mbona watu wauita msikiti mdogo?
Kwanza ulianza na sisi tukifunua mato tunaona msikiti ule wa udongo, kuna birika ndani na samaki. Kisha wazee wakaupanua tena, kisha wakaupanua tena. Hii panua mwisho ndio katika 78 ikaja sasa lazima tuvunde huko, ikawa wazee kwa wazee malimbano mpaka tukafanya bidii sisi kwa vijana twenda mbio kwa Sharif Nasiri, maana Sharif Nasiri a big part kwa ule msikiti. Unaona bwana, na wazee wetu unaona bwana walikuwa ndio wenyewe, unaona bwana, wakajumuikiana ndio ukavunda.
Mashaallah. Tayeb. Ndio.
Yeye alifanya donation mpaka kama alivyosema Sheikh Khamis kwa hata Makristo walikuja. Sasa na mahali akipita Sheikh Abdallah ajua hapa watu wafanya vituko vibaya, kuvuta sigara, kuvuta bangi, salamu alaykum, salamu alaykum, watu wenye wakimuogopa. Alikuwa na style kale ya Mwalimu Juma bin Muhammad, Mwalimu Juma bin Muhammad, maana wakalole alikuwa ana character, high character kama vile Fara.
Mwalimu Juma wa Kaloleni.
Sasa tabu ya leo mashekhe hawana character, wakutukanana katika member, hujamsikia hata siku moja Mwalimu Juma anamtukana mtu, wala Sheikh Faris wala Sheikh Muhammad, wala siku moja hatujasikia. Lakini hai leo watu watukanana, watia. Sasa utamvuta nani? Alikuwa ukitaka ukikataa, ukimwona farasi lazima utasimama, kama vile Mwalimu Juma, ukitaka ukikataa, Mungu anampa haiba, lazima umuheshimu.
Mashaallah, mashaallah.
Sijaona mpaka sasa heshima ya hawa watu wawili, ya Mwalimu Juma
Sheikh Abdullah.
Abdallah na Sharif Ali Kasim. Pia alikuwa ana uhodari huo, mpaka Gunda alisarenda kwa Sheikh Abdullah Farsi. Akaa sasa yeye amwambia bwana njoo, akiuliza maswali akajibu, akasema kweli. Gunda akasema fanyeni bidii mumshike huyu mtu mpote dini nyinyi Waswahili. Akizungumza ashibu, akimwatia manake Gunda mashallah, Sheikh Ali Gunda sana mashallah, akizungumza Kiarabu utafikiri Misri iko hapa.
Aligunda, naam. Tayib, nilisikia habari hizo.
Tunamuona sisi tukimleta msikiti wetu Kaloleni, mimi Raghibu na Hamisi, tukimwambia utafuturu, tukimfuturisha Sheikh Gunda. Hata huyu Sheikh Naso tunampokea sisi Kaloleni,
Mashaallah.
tukafanya futari sisi.
Msikiti wa Kaloleni ulikuwa na hatari yani.
Sisi Mungu anatujalia kwa sasa ule msikiti umebarikiwa na mashekhe. Maana yule shekhe apenda kupigana matata, Boki, Ali Boki ndio alianzisha pale, ikaja kina Malbadi.
Mashaallah.
Sio sasa ule ile akida pale ililetwa ile listening of darasa hiyo. Sasa mpaka Sheikh Gunda tukimleta sisi tena tukimwambia Sheikh akija na sisi ilikuwa kwa wale wadogo ni hatujafika hata 18 years.
Mashaallah.
Hatujafika wakati huo, lakini Mungu anatupa ile haiba, sisi tuweza kumwambia mtu akaja.
Tayeb.
Unaona na sisi pale mtaani, unajua mtaa wetu ukoko ana vituko vyake pia. Kuna mambo ya fujo na kosti. Sasa ile karakta ya kuingiliana iko. Sasa ikiwa mambo ya dunia wakiyapenda, maanake ukitaka Qur'ani ndo Kaloleni. Maanake Mwalimu Juma the best teacher katika East Africa, na mambo haya yaliletwa na Sheikh Alamin Al-Mazrui.
Na katika karakta hakuna kama yeye, na katika cleanness huwezi kumkuta Mwalimu Juma kanzu yake ina doa, kama vile vile Farsi.
Mashallah. Manukato tu.
Manukato maridadi mpaka alikuwa na mimi akitia ndani ya glasi Mwalimu Juma. Vile vile cleanness na karakta, hawezi Mwalimu Juma kukuitwa Ali, Ali akuitwa Ali bin Muhammad Hassan. So, vile vile Farsi alikuwa yeye atoa yeye heshima, sio na yeye wao ndio wanatoa pesa.
Ndio. Mashallah.
Akiona mahali pa kuhitaji wewe hitaji kusaidia, atasaidia yeye mwenyewe, na hawakubali kufadhiliwa. Sijaona wewe waweza mfadhili Mwalimu Juma, sijaona kama waweza kumfadhili Farsi. Safari moja Farsi alialikwa akenda, kisha baadaye na akamwalika, akija amwambia nini wewe? Alikasirika, alikuwa mwekundu, nini wewe? Sitaki kumtaja huyo mtu.
Naam.
Sio bwana. Sasa alikuwa ni mtu ana karakta highly, hata tukizungumza hours and hours you cannot finish.
Mashallah, mashallah.
Na alikuwa yeye ukisoma Qur'an kama vile Mwalimu Juma, ukisoma Qur'an ukikosa pale pale
Rudia.
rudia. Mwalimu Juma yuko chooni au ankaa chumbani kwake, ukisoma vibaya maanake na vitu vatoka vyenyewe sio kwa rifafa, yeye hivi hivi akuambia.
Ah.
Maanake wale uko gift wamebarikiwa, Mungu amewabariki kwa elimu ile.
Mashallah. Mashallah.
Na ni mengi, lakini sasa tutakuwa hapa mwenzangu pia, lakini hayamaliziki.
Mengi. Kabisa kabisa.
You cannot finish. Maana characters kwa watoto, kwa wakubwa. Sasa kama mimi wakati ule mimi tuweza kumwambia, na sisi watu hatujafika 20 years. Sasa wewe fikiri huyu mtu kuko namna gani? Leo mashehe wetu hawataki kujieleza kuwaeleza mashehe wao. Mafruzi sisi mafrudhu wao wawaeleze shekhe fulani, shekhe mwenye abudu Abdullah bin Nafi. Kuna watu hawamjui Abdullah bin Nafi today, si wengi wamjua Si wetu wengi wamjua Sheikh Mahmud.
Ndio, ndio.
Sasa hapa vitu vitakavyoelezwa, si wengi hawajua Sheikh Muhammad Kasim, wamjua Ahmad, lakini babake Alwalid alikuwa ni sheikh akitoa darasa msikiti mazuri kila Ramadhani.
Ndio.
Sheikh Al-Amin ametafsiri
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wetu, karibuni katika kipindi chetu maalum, kipindi cha kumzungumza Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy katika maisha yake na tumjue ni mtu wa aina gani alikuwa.
juzu fulani, hakuna mtu.
Alikuwa ni chief kadhi wa Kenya, Allah amrehemu huko aliko, lakini alipita na mambo yake.
Amin.
Alikuja ulimwenguni akaweka historia, na historia hiyo ilishuhudiwa na baadhi, wengi walioshuhudia. Kuna watu waliokuwa wakihudhuria darasa zake, kuna watu waliamiliana naye katika ofisi yake, wengine barabarani na kila mahali. Kwa hivyo leo tumebahatika kumpata Sheikh Raghib Qasim Muhammad hapa, ambaye anayo baadhi ya mambo ambayo aliyapata kutoka kwa Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy. Twakuomba Sheikh Raghib bwana, utupe na sisi faida ili tupate kumjua Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy. Leo ikiwa ni tarehe 25 Julai 2023 sawa na Muharram tarehe 7 1445, katika maktaba ya Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Sharqi Afrika, the QSS of East Africa. Na mimi ni mtayarishi wa kipindi hichi Muhammad Basawad, na kukaribisha karibu. Raghib, karibu bwana.
Naam. Asante, shukran wa jazakallahu khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu yangu mdogo wangu Muhammad, kumzungumza Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi rahimahullah, sijui yani ni shekhe ambaye tumewahi kumwona katika zama zetu tukiwa bado mabarobaro mashababu. Sidhani kwamba baada ya yeye kuondoka, tunao mashekhe alhamdulillah wengi, tunao wasomi wengi alhamdulillah, lakini kwanza kwa karakta, tabia, Sidhani kama baada yeye kuna hawa mashekhe wetu wa leo alomfika kwa tabia, kwa sababu Sheikh Abdullah utakapomweka katika environment yoyote, katika society yoyote, Sheikh Abdullah ataingia bila wasiwasi. Ukimweka na vijana, yeye atakuwa kijana kuliko vijana.
Mashallah.
Ukimweka katika maksadi ya watu wa umri wa miaka 40, yeye atawashinda wao pia, na ukimweka katika wazee ndio kabisa. Kwa hivyo Sheikh Abdullah kwa karakta, itabidi mashekhe wa leo kama wataka kuwafanya hususan vijana, kwa sababu wakati wetu hatusemi sisi tulikuwa safi, lakini pia tulikuwa na matatizo yetu ya ujana. Lakini karakta za almarhum Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsy rahimahullah ndio zilifanya wakati ule vijana wengi wakawa ingia msikitini na kuswali, namna alivyokuwa akiamiliana na vijana wakati huo. Wajua tena wazee wetu, maimamu wetu wa msikitini, hatuwalaumu, la walifanya bidii zao, lakini ilikuwa kuingia msikitini na dingiriza basi wewe labda ni matatizo yalikuwa wakati ule. Lakini marhum Sheikh Abdullah alikuwa akisema, bwana ingieni bwana, bora mwe tahara, viungo uje na dingiriza uje na nini, almuhimu uwe tahara wewe mwenyewe, uwe unaweka afro wewe mwenyewe, bora ziwe safi.
Ndio mwenyewe.
Sisemi muingie na rasta nyinyi mkasema Rahibu alisema Sheikh Abdullah alikuwa rasta hamna, lakini kufuga nyele zile zamani tukiziita afro, Sheikh Abdullah alikuwa hana shida nazo, akisema tu muzisafishe, mfanye nini na muziweke kiasi ambacho mkioga janaba maji yatafika. Alikuwa hana shida.
Mashallah.
Kwa hivyo kwa karakta ilikuwako, sijui nimfananishe nani, hilo la kwa karakta yake ya pili, kama wenzangu waliotangulia, ilikuwa ni kutoa. Sheikh Abdullah alikuwa akitoa, hatupi vijana, msione hata tulikuwa tuwapawa, hatupawi kitu, lakini wale watu wazima na watoto wadogo hawa miaka 10, 12, sisi alikuwa akija pale msikiti wetu Kaloleni, wale watoto wadogo vijana walikuwa wajue Jumatano shekhe yuaja. Basi ukija ile baraza utaona vitoto vinjatelea, waendi kuteza mpira. Sasa ukiwa hujui utauliza, kumbe wao wajua shekhe yuaja, wajua tuna shilingi shilingi hapa tutapaa. Bali wazee, Sheikh Abdullah alikuwa hatumii mshahara wake, nawaambia mshahara alikuwa amewekea wafungu, kila mzee ana fungu lake.
Na akipenda kutoa mapeni ya kung'ara.
Safi, aliyatoa benki mazuri ili watoto waone raha. Na hata alipokwenda retire Sheikh Abdullah alipokwenda zake kwa wanawe Maskati, pensheni yake alikuwa haitumii. Kulikuwa watu hapa amewakabidhi na amewaandikia, mzee fulani utampa kimaisha. Huyo ndio Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsy kimaisha, kikarakta, hata kielimu. Elimu tusizungumzie huko, maana patakuwa na matatizo hapa. Tuzungumze tabia yake ambayo kama mashekhe wetu wa leo wangeweza kutukua robo ya tabia ya Sheikh Abdullah, basi nafikiri jamii ya Kiislamu ingekuwa iko mbali, imeendelea. Watu wangeingia katika Uislamu kwa ajili ya karakta ya sisi, kwa sababu tungewaigiza wao mashekhe wetu wa leo wanavyoishi na sisi tukaishi.
Tayeb.
Lakini leo ndio hivyo, kulikuwa na fujo siku hizi, wakati sasa hivi elimu iko wazi zaidi kuliko wakati wao kina Sheikh Abdullah. Sasa hivi ukitaka elimu kwa simu utaipata, kwenye TV, sijui YouTube, sijui utaipata. Alhamdulillah, vitabu vyatafsiriwa kila siku, lugha yoyote leo utakao, kitabu chochote. Lakini mbona mfarakano mkuwa mkubwa zaidi? Tatizo ni kwamba hawa wanaotusomesha sisi wao wenyewe karakta zao si nzuri, wajirekebishe. Hakuna Uislamu, hakuna ati fuata nsemayo usinifuate.
Mtendao.
Hakuna hii kauli haimo, hakuna. Wewe kwa kiongozi nitakufuata elimu yako usemayo na tabia yako unavyokaa. Sasa haya mizozo yanayozungumzwa hayakuanza leo, yameanza huko tangu nyuma huko miaka, sisi tukiinukia twasikia tu.
Mashallah.
Lakini mkifuata tarehe ya Sheikh Abdullah rahimahullah, angalia alivyokuwa akihandle hizi issues za mizozo ambayo kwetu leo sasa ilikuwa ndio watu wakatana, watu hawasemi, watu yani, mwangalie. Na sasa hakuna maulidi bwana, maulidi alikuwa wakati huo, lakini mwangalie Sheikh Abdullah alivyozihandle hizi issue, kulikuwa hakuna fujo, watu waheshimiana.
Na msimamo wake wa kujulikana.
Unaona? Kwa hivyo, na tutamjuaje Sheikh Abdullah? Watoto wetu, wajukuu zetu watamjuaje nani Sheikh Abdullah? Kwa hivyo hawa madai wetu sawa, kufanya reference kwa maulama wengi wanao sawa, hatukatai, lakini sisi pia tunao mfano wao hapa, tulikuwa nao. Kwa hivyo lazima madai wetu watafute tarehe. Huu mji ulikuwa na wanazuoni wa kikweli, watu walikija hapa wakisoma Mombasa, wakienda Unguja wakisoma, kulikuwa na wanazuoni Unguja, huko ndiko alikotoka Sheikh Abdullah asili. Na hapa pia tulikuwako na watu wetu kina Imam Ghazali, si Imam Ghazali yule huyu hapa Mombasa alikuwako pia akitoa fatwa kubwa kubwa, lakini nani leo amjua Imam Ghazali?
Wa Mombasa. Ndio. Sana.
Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu hatumuelezi, yani ni kama hatuwatambui, wankuja wampita tu basi wakaenda zao, hakuna. Na athari zipo. Sheikh Abdullah ni tafsiri mbali mbali mbali, tafsiri ya Qur'an. Kuna vitabu vingi huku ukitafuta vya Sheikh Abdullah viko, ambacho ukimwambia mtu katika darsa kasome kitabu fulani cha Sheikh Abdullah, atakwenda atakitafuta, kinaandikwa Kiswahili, kwake itakuwa rahisi zaidi kumwambia tafsiri ya Ibn Taymiyyah.
Ameandika, naam.
Kwanza inaandikwa Kiarabu, wakitoka msikitini lile jina ulilomwambia shalisahau. Lakini ukimwambia mtu nenda katafuta kitabu cha swala kilichoandikwa na Sheikh Abdullah Farsi, akaenda maktaba, nataka kitabu cha swala kilichoandikwa na Sheikh Abdullah Farsi, kilichoandikwa na Sheikh Muhammad Qasim Mazrui, atapata, hawezi kusahau.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini wewe vitabu vikubwa vikubwa, kava yake hajaiona, akitoka shasahau. Kwa hivyo mimi, huyu ndio Sheikh Abdullah kwa ufupi. Sheikh Abdullah mwenyewe kuna kitabu hapa sikioni, lakini na hakika Tanzania kiko, ameandika kitabu awaeleza wanazuoni wa Afrika Mashariki kwa majina na sifa zao. Kiko hapa, vilikuwako si vyote, lakini kwa mtu ana rafiki yake Tanzania Unguja, kiko viko. Sasa huyu aliwaandikia wale waliompita, kwa nini sisi hatumzungumzie? Na katika utawakuta wale ambao wanaitwa mashekhe wa tarika, humo pia amewataja na akawasifu na sifa zao, japo walikuwa na misimamo tofauti, lakini ni mwanachuoni. Sisi leo balaa, shida. Kitu cha ajabu utamkuta kijana miaka hata 40 hajafika mkoa mimba atoa radi kwa wanazuoni wakubwa wa Afrika Mashariki. Sasa tutapelekana wapi? Mtu kama hukubaliani na rai yake, si wewe kutoa radi waona ni jambo rahisi. Sheikh Abdullah mpaka ankufa hakuradi, kwani walikuwa hakuna hapa maulidi? Alikuwa kweli na mashekhe wa kimaulidi walikuwako. Yeye alikuwa akizungumza tu anavyoona mambo haya ni hivi, lakini hakumradi mwanachuoni yoyote wa upande wa pili kabisa, na akiwaona akiwaheshimu na wao akimheshimu. Wewe msimamo wako bakia nao na mimi wangu, tusiugawanye umma.
Na matokeo yalionyesha wengi waliwata upande ule wakaja kwake yeye huku
Udu ila sabili rabbika, si kupambana juu ya mimbari muanze tena.
bilhikmati wal mauidha.
Kitu cha ajabu, hawa vijana watu radi sasa mpaka kwa hawa ahli sunna wenzi wao, sijui kuna salafi jadidi, sijui kuna nini. Sasa salafi jadidi huku mwatuambia Uislamu hauna madhhab. Sasa hii salafu jadidi nyinyi mnaitoa wapi nyinyi? Madhehebu ya gani hii salafu jadidi? Kwa hivyo mimi ningeomba sana kwa wasomi wetu watafute tarehe za wanazuoni. Kumalizia tu kidogo, shekhe, utanipa udhuru kulikuwako hapa wakati wa mizozo ya maulidi haya, Upande ule na Sheikh Abdullah ikawa sasa kuna mwanachuoni leo najua nikimtaja wengi hamumjua, akiitwa Sheikh Ali Gunda Seneda, ni mtu wa Vanga, ni mwanachuoni alim.
Sana.
Kwanza sidhani leo katika ulimwengu kuna mtu katika lugha Kiarabu sijaona alivyokuwa ile master ile lugha.
Kiarabu.
Aliwashangaza viongozi wa Arabuni, wa Masri, wa Jordan waliokuwako wakati alipokwenda kutembea yeye.
Misri.
Alizungumza lugha, akamuuliza min aina anta, akaambia min Kenya. Tena akataja kwao huko Vanga, wale hata hawajui kama kuna duniani huko na mji wetu. Wakashangaa, akamwambia yani anta Sudani, akamwambia mimi si Msudani bwana, maana wale Waarabu wajua lugha yao Afrika ni Masudani tu. Mwanachuoni kama huyo akaletwa hapa, maana alisomeshwa na upande ule elimu yake
Kwa hivyo yani umma wetu unkosa, una pengo kubwa kutomjua mtu kama Sheikh Ali Gunda.
sana sana sana
Hatujakaa tukamzungumza maisha yake. Basi tuko
sana. Sheikh Ali Gunda sana. Mimi nashukuru alhamdulillah, yeye alikuwa akija madarasa yetu tahdhib kwa almarhumu Ustadh Ali Kasim. Sasa sisi tukimwona yuaja kwanza, pia siku hiyo hakuna mtu atakaa deski la mbele, tukaa nyuma.
Kwa nini?
Maana yake Sheikh Ali Gunda mara tu ataandika sentence akwambia uifanyie irabu, ama ataisoma makosa kusudi akwambie ninasoma sawa ama na kama ninasoma sawa, kama ninakosa ninakosa wapi?
Irekebishe.
Oh, utamwambia fi'lu madhi unaifanya mudhari na hivi. Wanazuoni kama hawa.
Mashaallah.
Na yeye alimkubali Sheikh Abdullah baada ya kuletwa kufanya akawaambia jamaa, watu wa Mombasa msipoteze fursa hii.
Nakishiana naye.
Hii ni nuru tuliletewa. Mimi narudi kwenda kusoma. Alirudi kwenda kusoma kwa Sheikh Abdullah. Sasa ikiwa mtu kama huyo Sheikh Ali Gunda Seneda alimkubali, sisi nani tusimkubali? Kwa nini hatuelezi vitabu? Kwa nini hatuandiki vitabu juu yake? Twapoteza wakati mwingi kwa mambo ambayo hayasaidii umma, bali tangu hapo wenyewe tungawanyika na sasa twazidi kugawanyika.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo nasaha ni kwamba wasomi tunao, mimi najua hapa mji huu hawakosi watu historians wako, waandike vitabu, wakitafute kitabu cha Sheikh Abdullah watapata wanazuoni waliopita wa Afrika Mashariki. Mbali na kwamba ni tarika sijui nini, yeye ajua hawa ni tarika, lakini kwa sababu anaheshimu elimu yao, hamuheshimu yule kama yeye. Lakini sisi nikosa heshima mpaka leo. Nilikuwa nakwambia unakwenda msikitini unashindwa, kwa nini nakuja swali Ijumaa hapa, sina faida, nikitoka mimi anridiwa shekhe mmoja tu, astaghfirullah, mpaka watu wanakuwa tuana katika dini.
Kosa.
Utavuta vipi wewe vijana iko mpito wala marungu wataki kuwapa salamu alaikum, ukaenda ukazungumza nao, wewe wapita waangalia, wakupa salamu pia huwajibu nini wala marungu. Sasa watayatalini wale, tayari ushajenga chuki. Ikiwa swalisha pia watakuja msikitini hawaji.
Hawakufuati.
Shekhe gani wa kibri akipita tu amkui. Sheikh Abdullah alikuwa akipita maskani ajua hawa hawaona, salamu alaikum ya mkuu,
Vijana ndiye anacheza mpira, mpira utasimamishwa.
utasimamishwa watu ndio mkuu wa shekhe. Mwisho ambia lakini tezeni mpira, msisahau swali.
Swala.
Atawapata msikitini. Ndio sisi tukaanza kuingia vijana wakati wa misikitini na nini na nini, tukaongoka alhamdulillah kiasi ambacho Mungu atampa tawfiki. Kwa hivyo mashekhe wetu tulionao sasa waate mambo ya kuradiana haya hayasaidii lolote. Watafute vijana sasa hivi wamepotea, twenda kubaya sana sana sana. Mwisho itarudi ile enzi ya zamani, misikiti watakuwa mababu tu, ndio kina sisi tutabakishwa misikitini. Babako ankufa, ndatafuta mtu aje amuoshe afanye nini. Kwa hivyo lazima wabadilishe mfumo wa dawa. Dawa ni kuleta watu, na huwezi kumleta mtu kwamba wewe tayari wewe ushanikashifu, wewe nikikupa salamu huniitiki, uniona mahali huna. Hakuna siku wewe utamwamkua Sheikh Abdullah. Hii sifa nyingine nayo, hata ufanye nini. Mara nyingine anaingia msikiti mazuri ataka swali, kuna bwana anasema leo shampata Sheikh Abdullah,
Tushampata.
leo nitamwamkua yeye. Basi akawa amngojea Sheikh Abdullah anaingia afanya tahiyatul masjid, akasema nikitoa salamu tu anaye leo Sheikh, naye leo.
Ankaa hapo karibu hapa na Sheikh Abdullah. Sheikh Abdullah akitoa salamu ya pili, Sheikh Abdullah anambia uamkue msikiti bwana kwanza. Yule bwana ikabidi lazima amke aswali tahiyatul masjid.
Tahiyatul masjid.
Akipiga salamu Sheikh Abdullah anambia salamu alaikum.
Amwahie na salamu.
Amwahi. Lazima dai akhlaki nzuri.
Akhlaq.
Waislamu wakati wa mitume hawakusilimu kwa upanga wala kwa nini, kwa tabia tu, wakiwaona ni tabia gani Waislamu wanavyoje. Wewe sasa leo mtu usoma sawa, alhamdulillah, elimu yako hiyo. Wewe kwa sasa vijana hawa kwa kuwa wajua wewe wavuta bangi watatoka vipi pale maskani waje waswali? Mpaka uzungumze nao vizuri, uwalete taratibu taratibu. Kwa hivyo hii ni nasaha yangu zaidi kwa hawa wasomi wetu leo, hawa waliopewa mimbari hizi watoe khutba za Ijumaa na wamepewa misikiti watoe darsa, waitafute tarehe na waiigize tarehe ya Sheikh Abdallah, ndipo tutawaokoa vijana wetu katika haya majanga yaliyowasibu leo. Leo kila mzazi ana wasiwasi na mtoto wake, hana hakika naye. Kwa hivyo mimi naipongeza taasisi yenu hii kwa kuleta programu hii.
Mashallah.
Wale watakaojaliwa kusikia watasikia, na kwa uchache kama alivyoelezwa mtamuelewa, maanake ni mtu ambaye sijui tumzungumze labda mwaka mzima mpaka 1446 tuwe tumzungumza, na pia tutakuwa zingine hatujazifikia sifa zake.
Watasikia, naam. Tayeb.
Lakini mwito wangu mkubwa ni kwa hawa mashekhe wasomi waliopewa nafasi za misikiti, nafasi za mimbar, waigize, watafute watu wawaeleze Sheikh Abdullah alikuwa vipi na mashekhe waliopita huko nyuma, ili tuwaokoe hawa vijana leo.
Walikuwa namna gani?
Mimi nashangaa miaka 10 kutakuwaje mji huu? Sasa tuko hivi tunaona vijana wetu wanavyosambaratika. Nini? Kwani hakuna wasomi? Kwani wako? Ikiwa Sheikh Abdullah alitufanya tuko magarden, tuwafanya kila kitu huko magarden, lakini mwadhini ukiadhiniwa tuingie hivyo hivyo.
Kuingia misikitini.
Na hawa wataingia Waislamu wanzana na Uislamu hawa, lakini wamekosa mwongozo. Na viongozi ni nani? Ni hawa. Sio mpo wa msikiti wewe na mimbari basi ndio ushapata wewe. Yule Muhammad siku moja nilikwenda kule kwake maktaba, yule akanyima kitabu, leo ataona hapo. Atembea avae kofia yule sijui nini. Bwana wewe. Vipi shekhe? Si umwite basi kama nkosa wewe naye mjadiliane.
Mashallah.
Mambo ya kumtangaza mtu katika wamradi tena wamtaja na jina, utajenga chuki. Yule pia ana wafuasi wake.
Ndio, ndio.
Tuarudi katika ushabiki wa mipira na vyama vya siasa, ndio tabia yake.
Tayeb, mashallah.
Kwa hivyo wasaa wangu inshallah uwafikie watu na
Jazakallah khair. Sijui katika kunino kwako kulifanywa na kama farewell party ya Sheikh Abdallah. Uliwahi ile farewell party yake ya kuja kuwaaga? Maanake nasikia watu walimwaga matozi sana kumkosa mtu kama Sheikh Abdallah. Mimi sikuwahi siku hiyo, lakini
kwa sababu yeye mwenyewe alianza kulia yeye, na aliobakia tena haya
hakukubakia
hakuwa na mahali, shindwa hata kuzungumza. Uhodari wote aliokuwa nao wa kuzungumza wengi, serikali yote iko hapo, serikali nzima alikuwa akiheshimiwa na serikali sana
kina Mahihu wakaweko kina Kisi wale. Mashallah.
sana, na si serikali tu.
Mashallah.
Nakwambia watoto wajua leo shekhe yuaja hapa, tuna bango bango hapa ya kung'ara tena, ateremka na kifuko chake.
Wakubwa kwa wadogo. Shilingi shilingi atakuja zimwaga ya kung'ara.
Ulikuwa huwezi mfadhili, ukimwambia nitakupeleka darasani hata tia patroli ndani ya gari, utake usitake, ama atalipa feri pale ikiwa yuenda sehemu za South Coast.
Haya.
Ulikuwa huwezi mfadhili Sheikh Abdullah kupita kiasi?
Mashallah.
Hapana, hakuati.
Hakuwati. Mashallah.
Ukimfadhili huko atalipa kwa huko. Huyo ndio Sheikh Abdullah kwa ufupi.
Wallahi Sheikh Raghib bwana, jazakallah khair, Allah kujazi kila la khair. Umetupa mengi mengi ya faida kutoka katika maisha, tarehe ya maisha ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy.
Amin sote inshallah.
Maduati wetu tuwahimiza mkafanye research ya kutosha. Tunataka tusikie darsa ikitoka kuhusu maisha ya Sheikh Abdallah, muwe mwayazungumza sasa, kwa sababu ni muhimu sana mwanachuoni kama huyu historia yake ijulikane na watu wairelate kwa wale vijana wanaokuja.
Na waigize wao mfano, sio kusoma tu akamjua Sheikh Abdullah alikuwa hivi, wao waanze.
Na mifano ya kimaumbile hasa muwe kama alivyokuwa Shekhe. Shekhe mapeni yake Kuhusu masala kwamba shekhe ni mtu manake kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Muislamu bora ni yule ambaye mwenye anayependa manukato, mkono wake uko juu.
Mkono wake uko juu.
Yale mapeni akishakuchukua benki, kwanza umwambia mwenye benki nitayarishe mapeni ya kung'ara. Akishayapata na yale mafuta mazuri aliyopaka, yale mapeni yawe yanukia. Basi sisi watoto ukipa yale mapeni walionia raha, wampenda mtu mwenyewe na alichokupa wakipenda. Kwa hivyo bwana, haya ni maisha ambayo tunahitaji tuyaige sisi. Sheikh Raghib, jazakallah khair, na watazamaji wetu asanteni sana kwa kutusikiliza, na Mwenyezi Mungu atujalie sote kila la kheri.
Inshallah Mungu na nyata atawajalia.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.